Mzee Masatu, kwenye kundi F tulikuwa tuna Morocco, tulikuwa tuna Zambia pamoja na Congo. Tanzania ilikuwa ni namba 4 na ndio nafasi ambayo inamaliza kwa kushikilia hivyo. Nafasi ilikuwepo ya kufuzu katika hatua ya 16 bora kama tungezichukua alama tatu kutoka kwa Zambia. Nini umekiona kama taswira ya toka tulipoanza mpaka tulipofika, Mzee Masatu?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Mimi si mshabiki sana wa timu ya taifa. Si sana.
Si sana.
Si sana ile timu, mimi sio mshabiki sana.
Kwa nini Mzee Masatu si sana?
Wanasema kunguru muoga ukimbiza bawa lake. Mimi mara nyingi wasiruhusu moyo wangu kuteseka. Ile huwa nazuia. Kwa sababu ni jambo ambalo ni la hiari. Hulazimishwi na mtu, si ndio? Ukiona hapa kuna shida, basi kuna sababu ya wewe ukakaa kimya. Na si lazima uongee, unaweza ukakaa kimya tu. Si unaelewa? Lakini tunajaribu kujifunza. Niseme tu kwamba tujifunze basi, iwe ndio sehemu ya Tanzania ya kupata darasa. Sawa? 80, 19, 23, si ndio?
Yes.
Mnaelewa? Tujifunze tu, tusiende tu kwa sababu tunakwenda tunapuyanga bila kujifunza. Tuende kwa kujifunza kwamba tulivyokwenda mwaka 80 isifanane na 19, isije kafanana tena 19 na 23, au tukibahatika tena baada ya miaka mingapi kufuzu.
2027
Unanielewa? Sisi nafasi ya kwenda tulikuwa nayo
kabisa.
Ilikuwa wazi. Kwa mfano kama wangejaribu kujitahidi wakacheza mechi ya kwanza kwa umakini mkubwa, si ndio? Wakapata pointi moja. Kwa sababu wengi wamefuzu na 3. Ndio wengi zaidi, wana 4. Tukitaka kuhesabu wenye 7 au 9, nafikiri mwenye 9 anaweza kaa peke yake na ni Senegal peke yake, si ndio? Kuna mwingine zaidi hapo. Na 7 nani? Jana kapata 7 nane.
Morocco.
Morocco. Si umeelewa? Hebu ujaribu kuangalia wastani huo. Tujaribu kujifunza kwamba tu tunaangalia kwenye mataifa ya wenzetu, wahamasishaji wanakwenda watu wa aina gani?
Kwenye watu wa hamasa.
Kwenye watu wa hamasa. Niliangalia hotuba ya Samuel Eto'o, nililia. Mimi sio Mkameruni, lakini kwa maneno aliyozungumza Eto'o akiwaambia wachezaji
ambaye ndio rais wa shirikisho,
ambaye ndio rais wa shirikisho, analia. Anaambia nyinyi bora nichukue wachezaji wa ndani wanaocheza ndani ya bara Afrika, sio Ulaya. Nyinyi mnaonekana sio wazalendo. Nyinyi sio wa Kameruni, nyinyi mmezaliwa nje, mmekuja kuchukua raia wetu, mnatuumiza.
Hawana wanachokipambania kwenye
Mimi nimetumia hela yangu kwenye timu ya taifa ya Kameruni. Eto'o anasema mshahara wangu nimekuja kuleta kwa wachezaji wenzangu kuhamasisha tutetee taifa letu. Sio, umeelewa? Wale wachezaji wameyasikiliza yale kwa sababu mtu anayezungumza ni mtu halisi wa mpira wenyewe.
Aliucheza mpira na
aliucheza na ametumikia, ni mzalendo sahihi. Juzi nikamwangalie Didier Drogba pamoja na Yaya Toure wanalia. Wanasema, anasema sisi ndio mashindano yanafanyika nyumbani. Tunakuwaje namna hii? Uzalendo gani tuliokuwa nao? Basi wameomba Mungu, lakini wachezaji wanalia. Sasa hebu niambie Yaya Toure au Drogba anazungumza na wachezaji. Hawa wachezaji hawezi kumsikiliza.
Lazima wasikilize.
Kwa sababu ni watu wa mpira. Leo Mungu amewasaidia, wamepata nani nafasi, wamekwenda. Kwa hiyo hawezi kufanya ule ujinga waliofanya tena mwanzoni. Sasa tuangalie kwetu wachezaji kweli wa zamani waliocheza kwa timu ya taifa kwa enzi hizo kwa mafanikio hamna. Edibiru Nyamila si yupo?
Yupo.
Malota Soma Borjakla? Samuel Mogela? Mohamed Mwameja? Godwin Asule Mlimba? Sasa hao ndio wanatakiwa wapewe tiketi waandamane na timu. Kwa sababu Biru Nyamila atakaposimama kumuita au Mohamed atakapomwambia jambo Aishi Manula atasikiliza, kwa sababu kwamba huyu alikuwa mtu ni hatari.
watu wa hamasa.
Hao ndio tunaona nchi mbalimbali katika Afrika walioenda ni watu wa mpira. Hasa utamaduni wa Tanzania mimi sijaelewa, unampeleka tu watu wanakwenda kusema umepoa, umepoa, uko vizuri, umepoa.
Hilo linakuwa tatizo.
Sasa hiyo unamwambia mtu kapoa, kapoa, Aishi Manula atakuelewa? Shabalala atakuelewa? Samatta atakuelewa? Lakini atakiwa aende kama Jonas Lunyamila, Godwin Asule Mlimba, Malota Soma wakizungumza kama jamani, nyinyi kwanza mna bahati.
Mnacheza kipindi ambacho mnapata hamasa kubwa kutoka serikalini na serikali imezamiria kusapoti mpira kwa asilimia tofauti na sisi miaka ya nyuma. Sisi tulikuwa tunacheza kiugumu kwa kujitolea sisi wenyewe, lakini tulikuwa tunafanya haya. Mchezaji anamuingia anasikia kwa sana, anaelezwa kitu ambacho cha kiufundi ambacho yeye anahusika nacho, lakini umepoa, umepoa. Hata hao wachezaji wote wataelewa. Mimi nafikiri tu kwamba kwa watu wanaofuatilia masuala ya mpira tu tunajifanya kwamba kama tunakwenda chuoni au shuleni kujifunza, kwamba tusirudie haya tena baadaye kama tutapata nafasi. Twende na watu ambao watakuwa kwenye mashindano haya. Kwa mfano ukimpeleka Cannavaro hayupo. Cannavaro ni historia kubwa, walikuja akacheza hapa na Ivory Coast hapa. Didier Drogba anamwambia sasa, mwanangu umepambana, sasa mimi nakufunga. Kaja kumtia kwamba kidogo. Sasa akizungumza habari hizo wachezaji watasikia, wataelewa. Hebu tujaribu na sisi kujifunza kwa wenzetu, kwa yale wanaofanya, na sisi iwe faida kwetu, kwa sababu kuiga kitu kizuri sio dhambi.
MZEE Masatu, top scorer of the all time kwa maana Mrisho Khalfan Ngassa ambaye mpaka hivi sasa ana mabao 25 anaishikilia rekodi hiyo. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisafiri kwenda Ivory Coast kushuhudia michuano hii ya AFCON. Unadhani hakupata nafasi au wasaa kuzungumza na wachezaji ili kuwa sehemu ya hamasa katika timu kufanya vizuri?
Hili bana, mimi sina nani uhakika zaidi. Labda TFF atatusaidia au nanielewa sijui na namna gani. Ndio tunazungumza kwamba tunaacha wachezaji ambao wanaweza kuzungumza kwa masuala ya mpira waliofanya. Ngassa ni mchezaji mzuri na historia yake. Habari tunazopata kwenye mtandao ni CAF wamemuita. Ni nini?
Ni CAF wenyewe.
Ni CAF wenyewe wamemwalika, lakini sio shirikisho la soka kwetu hapa. Inaelekea kwamba shirikisho la soka la hapa kwetu halina rekodi ya wachezaji waliopita hapa timu ya taifa, halina.
Rekodi zipo zitakosa vipi?
Sasa inakuwaje mpaka wanasubiri mialiko kutoka nje ambao huko nje wanajua wachezaji wetu kuliko sisi tulioko hapa ndani?
Hilo ni tatizo.
Sasa ni tatizo ndugu yangu. Usipoijua familia yako vizuri akaijua jirani, wewe unafikiri hilo ni sahihi? Sio sahihi. Ni kwamba mimi sina uhakika nalo sana inayozungumzwa, labda watu wa TFF wanaweza kutupa taarifa sahihi kwamba je, ni shirikisho la soka ndio waliomuita Ngassa, sio TFF iliyompeleka. Sio, umenielewa? Sasa ndio narejea mazungumzo yangu ya mwanzo. Ni hivi, kwa nini tusipeleke na sisi kwenye hamasa wachezaji waliopita timu ya taifa zamani? Tunapeleka watu tu umepoa, umepoa.
Inakuwa tatizo.
Sasa atakuelewa Aishi Manula, umepoa nimepoa nini? Lakini Mohamed kama atamwambia Aishi, sikiliza, ni golikipa mzuri. Kuna vitu unafanya 1 2 3. Hebu weka uzalendo kwanza. Wewe umebahatika kucheza mpira, unacheza mpira kipindi kizuri, kipindi cha hela. Lakini mimi nimeburuzika sana kipindi serikali jihusishe na mambo ya mpira, au sio? Lakini sasa hivi serikali imeweka mbele mpira, au sio? Mnanufaika mna nini? Hebu wekeni uzalendo, wachezaji watasikia. Lakini tunapeleka watu wanasema umepoa, wanatingisha tu umepoa. Sasa wachezaji watakuelewa mpira huo, watakuelewa.
Tunafanya vipi ili uzalendo utuingie sisi kama taifa, ukiachilia mbali tu wachezaji?
Ni tujifunze, narudia tena kwamba tuwe tunajifunza kwenye nchi zilizofanikiwa. Wao wamefanyaje? Kuna mzungu mmoja pale Bolizozo anafanya mambo makubwa sana. Sio, umeelewa? Anapita mpaka magereji, anahamasisha watu kuwaeleza swala namna gani nini.
Anagawa jezi.
Yaani hiyo ni elimu ambayo inapita inatoka, yeah. Nafikiri hata shirikisho la soka la kwetu hapa litengeneze watu wa elimu tu wa namna hiyo, wahamasishe watu wa mpira. Wachezaji wa zamani wapo. Wachezaji wa zamani watumie.
Wale ndio wanastahili kukaa kwenye kamati ya uhamasishaji.
Wale ndio wanastahili. Hivi Lunyamila hawezi kuongea na wachezaji wa taifa wakamsikiliza? Au Mara utasoma hawezi kusikiliza?
Lazima wasikilize.
Godwin Asule Mlimba hawezi kusikiliza wale?
Lazima wasikilize.
Sasa tunafanyaje? Tujifunze. Kujifunza jambo zuri sio dhambi. Sio, umeelewa? Mimi bahati mbaya tu kwamba kweli Mtanzania, lakini napenda Simba Sports Club. Ndio timu yangu ambayo mimi naona ni burudani, sina mashaka nayo yote wala sina pressure.
Hiyo tu ndio inayokupa raha.
Basi, hivi vingine vyote wanafanyaga wao. Mimi naangalia kama naangalia timu zingine. Haki ya Mungu.
Haya mengine ni mateso.
Sasa ni mateso kwa sababu naona kitu kilichofanyika si sahihi. Unacheja watu wa mpira na unachukua tu watu wa kwenda kupiga kelele barabarani. Mimi nakwambia nimelia hotuba ya Samuel Eto'o. Ya Didier Drogba analalamika. Unanielewa?
Lakini haujalia Taifa Stars kutolewa.
Nitaliaje wakati sisi wenyewe unajua kuna wanasema unaweza ukajisusa mwenyewe. Sio, umeelewa? Ukajisusa
Kwa hiyo umejisusa.
Kuna mwalimu alikuwa anifundisha anasema wewe naona umejisusa kwa sababu sioni kama kwa unahitaji kitu. Ile mwenyewe umejikataa, yaani unajikataa mwenyewe. Sio, umeelewa? Ndio kama sisi Tunajikataa sisi wenyewe.
Tunajikataa wenyewe.
Sasa lakini hatuwezi kusema mambo ya elimu duniani ni pana. Hatuwezi kujua hawa wanatumika kwa masuala labda kuna faida, labda umeona wao ndio jambo sahihi. Lakini mimi maoni yangu tujifunze kwa watu waliofanikiwa kuhusu mpira.
Itakuwa na faida kwenye taifa letu.
Angalia Eto'o alivyotoa hotuba ile mechi iliyofuata usiku. Kamerun ulimuona? Yale yaliyoingia. Wameambiwa kwanza na star ambaye ana mafanikio makubwa zaidi kuliko wao. Alafu aliyofanya ndani ya Kameruni ni makubwa zaidi kuliko wao. Sasa mtu asikilize. Leo ukampeleka Jonas Lunyamila, ukampeleka Godwin Aswile Mlimba, ukampeleka Malota Soma, ukampeleka Mohamed Hussein Chinga. Sio umenielewa? Ukampeleka Mohamed Mwameja, wachezaji chungu zima tunao. Huwa wakina Halifa Ngasa. Unanielewa? Watu wachezaji chungu zima tunao. Hao tunatakiwa TFF yaandamane nao au hata kuwafanya kuwa mabalozi katika mikoa. Sawa, katika mikoa, katika wilaya, katika tarafa, katika kata. Si unaelewa? Sisi tunataka kuinuka na sisi tunaweza kuwatumia hao. Tujifunze kwa watu ambao waliofanikiwa.
Lipi sasa ambalo unalo kama ushauri ukiachilia mbali ile ambalo umezungumzia kuhusiana na swala la hamasa? Natumaini kwamba limesikika. Lipi ambalo unalo kama ushauri na lipi unalo la kujivunia kutoka kwenye michuano hii ya AFCON ambayo Tanzania imeshiriki ikiwa katika kundi F?
Mafanikio yapo. Kwa kweli timu ya taifa imepiga hatua. Ni tofauti kama nilivyosema ilivyoanza kushiriki 80, 19 na 23. Imeimarika hasa mechi kama ya jana. Imeimarika. Yaani inatoka sehemu inaenda sehemu. Kwa hiyo tuende na huo mwendelezo sasa kwamba tunajaribu hawa tuliokuwa nao sasa hivi hawa tusije tukawatupa, tukapata tena bahati nyingine tukakuta hata mmoja tena ambaye ameshiriki asiwepo. Kwa Tanzania inawezekana. Wakaja watu wapya kabisa. Sio shiriki baada ya miaka mitatu au minne. Mitatu. Wote tusiwe nao, lakini itakuwa hawa tuendelee nao moja kwa moja, tunaingiza maingizo mapya, tunaona kwamba sisi wanatufaa, tunakwenda nao. Tusije tukawaacha kabisa, tukaanza moja tena. Itakuwa haifai.
Itakuwa zoezi jingine.
Itakuwa zoezi lingine. Tuendelee nao hawa. Kama Samatta anaondoka, nani anapatikana? Anayetoka Msuva ni nani anapatikana?
Mbadala wake
Huyu anaondoka ni nani? Ndio wenzetu wanapokwenda wanakuwa, ndio maana kuanzia huku mimi sijui hata timu ya taifa ya miaka 17, 21, sawa. Sijui hawa wachezaji wanaangaliwa vipi na TFF ambao ndo faida ya kuja huku juu. Kwa tuangalie timu zetu hizi, tuangalie, tujifunze hasa uzalendo na tuache huu mfumo wa kuwa tunapeleka watu, tupeleke watu wa mpira. Kwa mfano mwaka kama tukijaliwa, Samatta atakiwa awe mzungumzaji kuwaeleza wale. Samatta akizungumza wachezaji watasikiliza. Msuva akizungumza watu watasikiliza, kwa sababu tayari watajua kwamba mtu mwenzetu katumikia timu ya taifa vizuri zaidi. Lakini ukinichukua kama mimi nikaanza kusema imepoa, sawa, riziki nitakubali na mimi nitaenda, nitafanyaje sasa? Nitashindwa kusema tu imepoa. Imepoa, imepoa. Aishi Manula imepoa. MWIJAKU nitashindwa kufanya mimi. Na mimi nasema, kwa hiyo rafiki yangu katika hii tujifunze. Yaani ninachotaka mimi tufanye sehemu ya kujifunza. Ndio maana natoleka mfano mmoja mdogo sana. Kwenye timu yangu pendwa naoipenda Simba Sports Club.
ambayo ni
Tulianza kujifunza kwa mara ya kwanza, tunakwenda klabu bingwa tumepigwa 5, tukachekwa, tukapigwa 4, tukafanya hivi, watu wanadhalilika. Lakini sasa hivi huwezi kuifunga timu nani?
Simba Sports.
Kwa sababu alikuwa chuoni.
Amemaster tayari.
Asa kasha sasa mtu mwenyewe akiambiwa kwamba kula unakutana mnyama mwenyewe anaanza kuhangaika. Naingiaje? Huyu mnyama huyu mgumu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tujifunze, tusikatae kufanya jambo la kujifunza kwa mtu aliyekuzidi.
Huyo ni MZEE Masatu na hivyo ndivyo anavyomaliza. Anahimiza zaidi timu ya hamasa ambayo ilikuwepo, kuna namna ambavyo inatakiwa kufanyiwa maboresho, lakini kubwa hasa tujifunze kwa wale waliofanikiwa. Kutokea hapa stesheni hatuna tena la ziada. MZEE Masatu ni hayo maoni yake ambayo wewe mtazamaji umepata kuyasikia kupitia Wispoti TV.